Tukisalia kwenye hilo, seneta wa Nairobi Edwin Sifuna amedai kuwa maandamano yataendelea kama yalivyopangwa hapo kesho. Akizungumza katika eneo la Makongeni hapa Nairobi alipoandamana na kiongozi wa wengi katika bunge la kaunti ya Nairobi Peter Imwatok, Sifuna ameomba maafisa wa polisi kuwapa ulinzi waandamanaji kama ilivyo kisheria, vilevile akiwaomba waandamanaji kuhakikisha maandamano yote yatakuwa ya amani.
Sisi hatuna shida na mtu yoyote. Nataka tena niambie wanachama wa Azimio, wana ODM, hawa polisi they are not the problem. Polisi sio problem, na hatujawahi toka hapa, si ati hatujui mahali police station ziko. Ushawahi sikia tumeamka siku moja tunasema leo tunaenda Makongeni polisi kupiga polisi? We don't do those things. Sisi we are law abiding citizens. Lakini mimi natembea kwa barabara hivi tu, sina kitu chochote, sina mawe, sina silaha. Wewe unanitupia tear gas kwa nini?
Kesho kutakuwa na maandamano Nairobi. Na bahati nzuri madaktari wamefanya kazi mzuri. Nimeamka, nitakuwa mbele na yeye akuje tupatane. Senator, tutaanza Donholm peaceful demonstration. Najua serikali wamesema hapa, chief, assistant chief wote, hakuna siku wana ODM ama Azimio wamechukua mawe kutupia mtu kabla polisi kutupiga tear gas.
Wakati huo huo, baadhi ya viongozi wa mrengo wa Azimio